Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kutoka kwa Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salam, anasema ajibtu libni Adam, namshangaa huyu mwanadamu, awaluhu nutfatun, mwanzo wake mwanadamu huyu ni maji madogo mno, wa akhiruhu jifa, na mwisho wake huyu mwanadamu anakuwa ni mwili ambao umeoza. Ndugu zangu, maneno ya kutisha, maneno ya kuhuzunisha ndugu zangu haya. Kupitia maneno haya ndugu zangu, embu zinduka ewe unayenisikiliza, na ujitambue kwamba umetoka wapi na upo wapi na unapoelekea ni wapi, na je, umejiandaa vipi kwa maisha yako ya baadaye ya akhera. Ali bin Abi Talib alayhi salam anakuzindua na kukwambia ya kwamba na kushangaa wewe mwanadamu ambaye unatakabbar, una kibri, unamdharau kila mmoja eti kwa sababu unamiliki magorofa, magari, pesa, tajiri, zinakusababisha unakuwa na kibri, unajisahau hali ya kuwa ulikotoka wewe ulikuwa ni maji madogo. Ndio ulikuwa hivyo wewe mwanadamu, mwanzo wako ulikuwa ni hivyo, ulikuwa huna hayo magari, ulikuwa huna hayo magorofa, na mwisho wako ni jifatun, ni mwili ambao umeoza. La ilaha illallah, mwili ambao umeteketea. Lima tatakabbar ya ibna Adam, ni kipi kinakufanya uwe na kibri? Ni kipi kinakufanya uwe na dharau kwa watu wengine? Mwanadamu ambaye unamdharau kila mmoja unayemuona barabarani. Tadabbar wafakir bidiqa min aina kharajta wa aina takun wa ila aina tadhhab. Fikiria vizuri umetoka wapi, fikiria vizuri upo wapi, na fikiria vizuri unapoelekea ni wapi. Je, umejiandaaje? Kwa sababu mwisho wako utakuwa ni jifatun, ni mwili ambao umeoza, unaliwa na wadudu, ni jifuvu, ni mifupa yote imeteketea. Yaani huo ndio mwisho wetu ndugu zangu, tukubali tukatae. Magari, majumba, wake zetu wazuri wote tutawaacha. Watoto wetu vipenzi tunaowapenda tutawaacha wote. Tutakuwa jifatun, tutakuwa mili iliyooza. Tambua mwanadamu, ulipotoka ulikuwa ni maji tu, maji tu, maji, vijimaji vijidogo ndio vimekuja vikakutengeneza ewe mwanadamu ukawa hivyo ulivyo. Lima tatakabbar, kwa nini unakuwa na kibri? Kwa nini unakuwa na dharau? Kwa nini unajisikia unajiona wewe ni bora kuliko mwingine? Allahu akbar. Hali ya kuwa umetokana na vijimaji kidogo tu, na unapoenda unaenda kuwa jifuvu, unaenda kuwa ni mwili ambao umeliwa na wadudu. Allahu akbar. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwisho uliokuwa mwema. Walhamdulillahi rabbil alamin.